CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Bara Mheshimiwa Stephen Masato Wasira, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, viongozi wa dini, viongozi wote mlioko katika eneo hili, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana niseme la kwanza, Mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana kwa imani na heshima kubwa ulionipa ya kunipendekeza, kwanza kunipendekeza kuwa katibu mkuu wa CCM, lakini sasa kunipendekeza kuwa mgombea mwenza mteule kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina maneno mazuri yanayobeba hisia ya shukurani yangu kwako kwa imani kubwa ambayo umenipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii vile vile kipekee kuwashukuru wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM ambao kwa kauli moja waliunga mkono uteuzi wako. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ambao walionyesha dhahiri kuridhika na uteuzi wako na kuunga mkono. Na washukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025 ambao chini ya uongozi wako umefanyika kwa umahiri wa hali ya juu, unatupa jeuri ya kuwa tayari kuendelea kufanya kazi chini yako. Nina imani kwamba nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kazi unayoifanya hairudi nyuma, kuhakikisha kwamba nakusaidia kwa nguvu na uwezo wangu wote. Kwanza kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo katika uchaguzi unaokuja, lakini pili kuhakikisha kwamba kasi ya maendeleo uliyoianza tunaizidisha maradufu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tunayo fahari kufanya kazi ndani ya chama hiki, chama kilichoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, chama kilichoasisiwa na Mzee Aboud Jumbe, vyama vyetu vya TANU na ASP, chama ambacho kimebeba maono ya wazee wetu waasisi wa chama chetu, chama ambacho kimeendelea kupigania matumaini na ndoto ya viongozi wetu waliotangulia. Mwenyekiti, tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu tusikuangushe na tusiziangushe ndoto za wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ambao kama wangekuwepo leo wangesikia faraja kuona chama walichokiasisi kimeendelea kuwa imara, lakini vile vile kimeendelea kuwa mtetezi wa Watanzania, kimeendelea kuwa mpiganaji wa Watanzania. Tunasikia fahari sana kufanya kazi chini ya chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kufika katika hatua kama ya leo bila watu wengi kushiriki katika makuzi yetu. Kwenye mkutano utakaouitisha mwezi Mei au Juni nitaongea kwa kirefu, lakini kwa leo kwa kifupi tu nawashukuru ndugu, marafiki, wana CCM na Watanzania wote ambao kwa dua na maombi yao Chama cha Mapinduzi kimefika hapa, lakini mimi pia nimefika hapa. Nawaomba viongozi wa dini, nawaomba Watanzania muendelee kutuombea. Rais wetu ana dhamira ya kweli ya maendeleo ya nchi yetu, anahitaji maombi na dua zenu, na sisi wasaidizi wake msitusahau kwenye maombi haya. Nashukuru sana.